Mfano Mpanda. Sasa kuna watu wa aina mbili, kuna wenye uwezo na wasio na uwezo. Yale ambiwa atoe hela ya mafuta 150,000. Juzi juzi mmoja mama amefariki hapa wapi? Wapi Zenga. Tatizo aliambiwa apelekwe rufaa. Sasa hela hana ya mafuta, kabidi sasa warudi nyumbani kwa ajili ya kutafuta zile hela. Matokeo yake Mungu kampenda zaidi. Hilo kwa kweli ni tatizo. Sielewi utaratibu ukoje hapo.
Mganga mkuu yuko wapi?
Naam.
Mganga mkuu yuko wapi? Njoo ujibu hilo. Ninyi mmeshaletewa magari yapo, mmeshaona mtu ana udharura, kwa nini mnawarudisha nyumbani kwenda kutafuta hela? Na ninyi mmeshaona kuna udharura.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwongozo wa magari ya dharura yameletwa kwa ajili ya kwanza, watakaopelekwa bure ni watoto chini ya umri wa miaka 5, wamama wajawazito.
Ambulance zinafanya kazi hiyo tu.
Naendelea kuelezea Mheshimiwa. Kwa wagonjwa wengine ambao hawajiwezi, tuna kitengo cha ustawi wa jamii, huwa wanawaona, wanakaa nao. Baada ya hapo wanatuambia mgonjwa anapelekwa kwa kila kitu bure. Hii changamoto
Ustawi wa jamii, mtu yuko mahututi, yuko ana dharura, mmeshajiridhisha anatakiwa apelekwe rufaa, mnampeleka ustawi wa jamii.
Hapana, tuna kitengo cha ustawi wa jamii ambao kama mgonjwa ambaye hayupo kwenye huduma ya bure amefikia kituo cha kutoa huduma, baada ya ustawi kujiridhisha kutoa huduma ya msamaha, kituo husika kitagharimikia mafuta ili mgonjwa aweze kufikishwa sehemu.
Sasa huyu mlimrudishaje nyumbani?
Ningependa nichukue changamoto mkuu, maana mimi ndo naisikia hapa sasa hivi, ili baadaye atuambie huyu mgonjwa alikuwa yupo kituoni au alikuwa yuko nyumbani.
Sasa mgonjwa amekuja, mama mjamzito, amekuja mgonjwa mahututi, mmeshaona anatakiwa rufaa, msiwarudishe nyumbani na gari ipo na mafuta yapo. Acheni taratibu hizo, okoeni maisha kwanza, ndo taratibu zifuate. Msiwarudishe nyumbani na mmeshaandika rufaa. Kishaandika rufaa maana yake huyo anahitaji attention ya juu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, afuatilia hili. Hebu simamia haya mambo ya aina hii. Katibu tawala, simamia haya katika wilaya zingine pia. Tumesema na nilisema mwanzo tu, na hata akafika mama mjamzito ameshashikwa na uchungu, msimuulize ulize mabeseni sijui ndoo. Nyie hospitali gani mnakosa hata ndoo? Katibu tawala, simamia hilo. Na la pili, Mheshimiwa Rais alishasema watu wasing'ang'aniwe, wasizuiwe kuchukua miili ya wapendwa wao kwamba wanadaiwa. Hebu wapelekee waraka hizi hospitali zako zote walijue hilo.